Na Yesu apewe sifa. Tunapojitayarisha kwa ajili ya Krismasi, kuna neno nataka tushare. Ndugu yangu, dada yangu, tunangoja kuzaliwa kwake mwana wa Mungu, na nataka ujiulize ndani ya moyo wako kama Yesu amezalika ndani ya moyo wako. Kama hujaweza kumpokea Yesu, ni vizuri Yesu aweze kuzalika ndani yako, uwe tayari. Wakati mwingi unakuta wakati wa Krismasi watu wanafanya mambo hayafai. Hiyo ndio inakuwa wakati watu kwenda kukunywa, hiyo ndio inakuwa watu wamekuwa wameokoka wanaanguka. Hiyo ndio inakuwa wakati wa watu kufanya vituko zimeachana, na wengine hata kufanya sherehe ambao hazifai. Wengine wanafanya mambo mengine machafuko sana. Lakini wakati wa Krismasi ni wakati wa kumpokea Kristo, ni wakati wa kukubali Yesu azalike ndani ya moyo wako. Wacha tusome neno la Mungu katika kitabu cha Isaia 9 mstari wa 6. Kwa maana kwa ajili yetu mtoto amezaliwa, tumepewa mtoto mwanamume, nao utawala utakuwa begani mwake, naye ataitwa Mshauri wa Ajabu, Mungu mwenye nguvu, Baba wa milele, Mfalme wa amani. Mstari wa 7 ikikuja kumalizia inasema hivi: tangu wakati huo na hata milele, wivu wa Bwana mwenye nguvu zote utatimizwa. Kwa ajili hiyo Bwana Mungu mwenye nguvu zote ndiye atakayefanya hili liweze kutimia. Yeye ndiye atakayemheshimisha mwanawe. Ndugu yangu, huyu Kristo ufalme umewekwa juu yake. Unapompokea Yesu Kristo, unampokea mfalme mkuu ambao ufalme umewekelewa mabegani mwake. Baba mwenye wivu, Baba yetu ndiye aliyemheshimisha mwanawe na akamfanya mfalme wa ulimwengu wote. Ndugu zangu, dada zangu, jiulize kama uko tayari kumpokea huyu mfalme mkuu mtakatifu wa Israeli ambao alijitoa kwa ajili yako. Hakuja kuzaliwa ili afurahie, hakuja kuzaliwa ili aweze kushangilia katika ulimwengu. Alijua Baba alimtoa naye akajitoa kwa ajili yetu, ili aje kuteseka, ili aje kurudisha ushirika wetu na Mungu kupitia kwake, kupitia ile heshima Baba akamfanya aheshimike, Baba yetu akamheshimisha. Ufalme uko mabegani mwake. Huyu mtoto si mtoto wa kawaida. Hii ni kitabu cha Isaia kiliprofesai juu yake. Siku ya leo hii neno limetimia. Siku ya leo si, it's not a prophecy, iliweza kutimia. Siku ya leo naomba ukaweza kumpokea huyu Mwokozi. Na kama uko na Mwokozi, sio wakati wako wa kuacha Yesu, ni wakati wa kufanya ushirika wako ukue thabiti, kwa ajili huyu ni mfalme na ufalme uko mabegani mwake. Mwokozi wetu, mshauri wetu, wacha akusauri katika hii Krismasi, wacha akusauri katika njia zile unapitia, maana yeye ni mshauri wa ajabu. Wacha ashauri maisha yako na ili uenende vizuri. Na watakia Krismas njema na mwaka mpya mwema wenye baraka. Nataka turuke mwaka mpya tukiwa na Yesu. Usikubali kumwacha Yesu katika Krismasi, maana huu ndio wakati wa kumpokea Yesu, wakati ndio wa kuwa na ushirika mzuri na thabiti na mfalme mkuu. Mungu awabariki, Mungu awabariki, Mungu atende mema. Amen.